Kwa jina mimi naitwa Mama Polepole, mamake na Hamphrey Polepole. Mimi naomba mwanangu huko aliko wanirudishie mwanangu, kama ana makosa kama alivyosema wakili, basi wamwachie ashitakiwe. Kwani wangapi wanahukumiwa? Wamwachie mwanangu, nateseka mimi. Yule ndiye ilikuwa chakula changu, sina mtu wa kunihemelea. Wanatuambia tusomeshe watoto ili watoto waje kutusaidia wazazi. Leo wazazi tunahangaika, watoto wanawakamata kila kunapoitwa leo. Hii ni serikali gani? Tunakwenda wapi? Naomba mwanangu arudi na akiwa mzima.
Mama, hatua ya leo kuja kuchukua vyombo katika nyumba aliyokuwa anadaiwa kuishi Hamphrey Polepole imetokana na nini?
Imetokana na nani atalipa kodi? Ni nyumba ambayo alikuwa amepanga, ni nyumba aliyokuwa amepanga. Sina mtu wa kulipa kodi. Mimi mama yake ni maskini wa kutupa, mimi ni mkulima tu. Nilipoona Hamphrey amefikia hatua nilimshukuru Mungu, lakini nashangaa leo serikali kumkamata na kuweka tena kumkamatia ndani ya nyumba na kumpiga hivi. Najua ya kwamba huko aliko si mzima hata kidogo, maana nimekuta damu sio za kawaida. Ni hilo tu, watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza. Asanteni wanangu, asante. Wafunike na kuwatetea, sina la zaidi.